And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Wewe, wewe. Wewe, wewe. Wewe, wewe, simama hapa. Geukia huku. Twende. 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 Tafadhali tulia. Huyu ndio, ngoja kwanza nikusifie. Huyu ndio msichana pekee ambaye ameiamini rangi yake na amebaki nayo mpaka sasa, na mjini hajaingia leo. Wewe umeingia juzi mweusi, leo tunakuona unatutisha. Oh, Queen V, Queen V. Dada umekuja tunakujua unaitwa Veronica Mgunda. Queen V baby. Baby. Dada anajiita jina lake Chuchu Dot, na hapa alipo ameamini rangi yake tangu ameingia mjini mpaka sasa. Ongea, gonga hapa inapoa.
Unajua mamangu ni mtu serious sana. Yaani wale serious people, sijui mnawajua. Wale serious people sijui mnawajua, wako very very serious. Mimi mamangu ni miongoni mwa hao watu wako very serious. Yaani unamkuta hata unajua serious people wale hawajui kama unataka kwa, yaani unawachekesha lakini wao wanajiuliza hivi nina uhakika nataka kucheka sasa hivi? Yaani unamchekesha anataka kucheka, muda huo anajiuliza hivi ni muda sahihi wa kucheka? Muda huu ni wa sahihi kweli? Mimi mamangu siku nilitoka kwenye show fulani kule wapi panaitwa? Kwenye wapi panaitwa kule wapi? iSpirit. Mama hakufanikiwa kufika. Sasa nilirudi nyumbani akanambia, Chuchu, hebu simama hapo ni perform ulicho perform leo, maana sikuonagi siku nyingi. Nikaenda pale. Kufika pale nikasimama mbele yake na mperformia mambo yote ambayo nilikuwa nachekesha. Na perform pale yuko very unajua mtu serious na maisha hajui kama ni anatakiwa kucheka. Yeye yuko una perform yote, yani unamchekesha vingi tu. Yeye anakuambia ni kweli. Aya. Anatakiwa acheke lakini sasa kwa nini alifanya hivyo? Aya ya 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 ya. We Chuchu ngoja kwanza. Imekuwa Sasa baadaye unamuuliza mpaka unafika hapo unamwambia mama, hapa unatakiwa ucheke. Hii ni joke. Na mwisho wa siku dakika mbili za mwisho anambia mama, sasa nakwambia joke kubwa kuliko yote nilo perform. Nikaanza kumwambia pale. Mama anaanza kusema, una uhakika? Akitaka tu kucheka anakumbuka, ni muda sahihi wa kucheka huu? Hapana. Yaani unamwona kabisa mtu hapa anataka kutabasamu, anaanza kuona anatabasamu, anakumbuka kwenye akili, natakiwa kucheka muda huu? Hapana. Mama yangu alikuwa muda huu. Sijui kama wengine wako hivyo. Ila kitu kingine unakuja unaona kama watu hao wanaita, unajua watu weusi kujisemea koi, watu weusi wanakwambia watu wenye rangi nyeusi, sio watu weusi, watu wenye rangi nyeusi wana tendency ya kubeba mzigo mkubwa sana duniani. Yaani sisi tunabeba mzigo kiasi cha kwamba ukitembea barabarani ukisikia tu vile huyu naye kazidi weusi. Sasa unaenda unatafakari nyumbani, nifanyeje, nijichubue au nifanye nini? Unakuta story za mtaani mtu akiwa na mimba ya mtoto wa kiume anakuwa mweupe nampenda, ila akiwa na mtoto wa kike mweusi. Hata mtu mweusi ukisikiza hizo story inakuwa ni mzigo kwako kiasi cha kwamba inafika hatua, story nyingi tu, inafika hatua unaambiwa, yani wewe mtu mweusi, inafika hatua sasa mnakutana, let's say mmekaa tu mnapiga story, unasikia tu Chuchu, hebu njoo. Koi, let's say koi labda nakwambia, hebu weka mkono wako hivi. Mimi naona ni mweusi kuliko mwenzake. Anajifananisha. Yaani tunapata mzigo kiasi kwamba tunatafutana wenyewe kwa wenyewe, nani mweusi kuliko mwenzake. Kiasi cha kwamba hata tunapata confidence tukipita barabarani, labda mtu akisema, wewe dada umezidi weusi, unaambia wewe koma, ushawahi kumuona koi wewe? Ushawahi kumuona koi? Unaanza sema mimi sijazidi weusi zaidi ya koi. Thank you. Kuna wale watu ambao wako, kuna mdada fulani nilipata story yake, yeye ni serious, yuko tu kama mama yangu, very serious na maisha. Yeye kipindi hicho, kipindi yuko chuo, nilisikia kwamba yeye unaweza akaachana na wewe kisa kidogo tu, hichi kidogo, kisa userious wa maisha. Yaani unaweza ukasema huyo mdada alikuwa na relationship yake, partner wake binafsi tu alikuwa naye, akawa anamwambia, anamuita, anaachana naye kisa kidogo tu, kisa maisha yake ni yako very serious. Eti anamwambia Geoffrey, njoo.
Geoffrey anafika pale. Geoffrey, jana ulimaliza coursework? Anamjibu, nilikuwa naumwa sija. Geoffrey, uko makini na maisha yako? Una uhakika hivi Geoffrey unanichezea maisha yangu, si ndio eh? Geoffrey, unataka unichezee maisha yangu? Eh? Geoffrey anamjibu hapana, nilikuwa naumwa sijafanikiwa kufanya hiyo coursework, sijui assignment. Geoffrey, naomba tuachane. Thank you very much. That was my time.
Coming up after the break.
Ukwepe fimbo au uikinge, ujipange kuelezea jamii nzima kwa nini unapigana na mamako.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Nacheka tu.